Jina naitwa Mhandisi Bakari John, ni meneja wa TARURA katika wilaya ya Songea. Mradi huu wa TACTIC ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia katika halmashauri yetu hii ya Manispaa ya Songea umetuletea mabadiliko makubwa sana, ambapo hapo mwanzo sisi kama TARURA kupitia serikali walikuwa tukipata fedha na tulikuwa tunaweza kutekeleza barabara za lami zenye urefu wa kilomita 2 tu, lakini baada ya kuja mradi huu tumeweza kutekeleza kilomita 10.01 ambalo ni ongezeko kubwa sana la utekelezaji wa barabara za lami, ambapo barabara hizi katika utekelezaji wake ambao sasa hivi kwenye hatua za mwisho umeleta mabadiliko makubwa sana katika network yetu, ambapo barabara nyingi kipindi cha mvua zilikuwa zinaharibika sana, lakini kwa kipindi hiki baada ya kutekeleza mradi huu tunatarajia kwamba usafiri na usafirishaji ndani ya halmashauri yetu ya Manispaa ya Songea utakuwa mzuri na wa uhakika katika muda wote.
Hassan Pili, ni mkazi wa hapa Songea, naishi Bomba Mbili, nafanya kazi zangu hapa za ufundi seremala hapa Matalawe. Kiukweli tunamshukuru Mama Samia kwa mradi aliyoleta wa barabara na miundombinu yetu. Barabara sasa hizi imekuwa safi, hususan hili daraja hapa. Kipindi cha nyuma lilikuwa linasumbua, watu wanapita kwa tabu, magari yanashindwa kuvuka kwa tusema barabara hii ilikuwa, daraja lilikuwa limebana. Kwa sasa daraja limepanuliwa vizuri, pia tunawekewa taa humu barabarani, mnapendeza. Daraja limepanuliwa, chini pale kuna midomo miwili ya maji imepewa pale, kwa hiyo maji yanapita chini bila tabu yoyote na hakuna dosari yoyote inayotokea kifuku, na kifuku chote tumeona maji hapa hajapata, watu hawajapata tabu kusema labda watoto huko hawaendi shule kwa sababu maji pale yamejaa, hilo halijai tena kutokea. Napenda kutoa wito kwa wananchi wenzangu, kwa sababu hivi vitu tumewekewa sisi wenyewe, kwa hiyo na sisi ndio watumiaji. Kama tutatumia vibaya, manake tunakosea sisi. Mtu natoka nataka nyumbani, unajua takataka sehemu ya kutupa ni wapi, unatoka tu unaenda kumwaga kwenye mtaro, ile tunaharibu mazingira. Tumewekewa taa kwa sababu ya giza usiku, watu tuweze kuona. Mtu unafika unafungua taa, unaenda kuiba, unaenda kuuza ili upate labda 200 300 ya kwenda kula. Bora tukafanya nini? Tukafanya kazi. Endelee kulinda, tulinde hivi ambavyo tunafanyaje, tunapewa, tunakabidhiwa.
Kwa majina anaitwa Edita Polisa, ni mtendaji wa mtaa wa Matomondo, lakini pia ni afisa mtendaji wa kaimu mtendaji kata ya Mfaranyaki. Kabla ya huu mradi, hali ya barabara ilikuwa mbaya, kulikuwa na mashimo sana, yani ilikuwa ni shida, kulikuwa na kero nyingi. Na ukiangalia hii barabara mitaa hapo juu kulikuwa na mashimo sana, na muda wa mvua maji yalikuwa yanaingia hadi majumbani mwa watu. Lakini baada ya barabara hizi kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia, tunaushukuru uongozi wa manispaa kwa ujumla kwa kuliona hilo au kwa kutuona watu wa Mfaranyaki, maana sasa hivi barabara ziko vizuri. Kabla ya huu mradi kupita, nyumba zilikuwa na thamani ya chini, lakini baada ya huu mradi hata vyumba vimepanda bei na hata wenye magofu magofu wanauza magofu, watu wananunua na kujenga nyumba za kisasa. Kwa hiyo hata kiuchumi watu pia wanainuka kupitia huu mradi. Tunawashauri wananchi wahakikishe mazingira yanakuwa safi. Kuna wale watu wana tabia kumwaga maji machafu kwenye barabara au kwenye mitaro, nao tumewapa elimu waache kufanya hivyo, watunze na wahakikishe mazingira yote yanakuwa yapo safi.
Naitwa Matthew Cassian Ngalimanayo, ni mkazi wa kata ya Mjini hapa Songea. Watu tulikuwa tunatembea kwenye matope, lakini pia kufikia huduma za kijamii ilikuwa shida, kwa sababu mtu akiugua hapa kumpeleka hospitalini au kumtoa hapa mtu kumpeleka kwenye stendi ili aendelee na safari, au mtu anataka kufanya biashara yake, namna ya kuleta mazao au kuchukua mazao kupeleka mazao sehemu, ilikuwa changamoto. Lakini sasa hivi wakazi wa kata ya Mjini tunasema alhamdulillah, yaani kwa vipande vya barabara tulivyopata sasa vinaenda kutupaisha na kuleta hadhi ya kata ya Mjini Songea. Kwanza uwepo wa barabara hizi, hata nyumba zetu sasa thamani yake imepanda. Sasa hivi ukienda kupanga nyumba zetu hizi sasa hivi bei yake utakayoambiwa na wenye nyumba Ni tofauti na wakati ule barabara ilipokuwa barabara ya
Mhandisi Nikolaus Danda ni mratibu wa mradi huu wa TACTIC. Tuna ujenzi wa barabara kilomita 10.01 pamoja na ujenzi wa masoko mawili na kiwanda cha kuchakata mazao ya nafaka. Awamu ya kwanza tumeanza kutekeleza mradi wa barabara ambao unagharimu kiasi cha bilioni 22.27. Mpaka sasa mradi huu tumetekeleza umefikia asilimia 90 za utekelezaji, ambapo mkandarasi mpaka sasa amelipa bilioni 11 kati ya hii bilioni 22. Mradi huu unakava kata za mjini. Kuna kata ya mjini, kuna kata ya Misufini na kata ya Majengo na Mfaranyaki. Mpaka sasa mkandarasi amebakiza kazi chache sana, ni uwekaji wa taa za barabarani, ujenzi wa mfereji pamoja na taa za kuongoza magari. Mradi huu mkandarasi tumemwongezea muda wa miezi miwili ambapo tunatarajia kukamilisha tarehe 18 mwezi wa 8 2025.
Kwa jina naitwa Rashid Ali Matinge, ni mkazi wa hapa Songea, mwendeshaji wa bodaboda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, barabara yetu ni nzuri kwa sababu hatua ya zamani bwana ilikuwa kumchukua abiria hapa kumpeleka Mji Mwema hospitalini, tunachukua kitambo kirefu, ni barabara ilikuwa mbovu, usafiri muda wote kuharibika haribika, servisi muda wote, umeona. Lakini saa hizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, barabara yetu ni nzuri. Hata upande wa mafuta tunatumia very simple, tulikuwa gharama ilikuwa inatuingia sana kuhusu mafuta na ilikuwa hata upande wa nauli kutoka hapa Mji Mwema kwenda na abiria unaungania 2000, lakini saa hizi hata kwa buku jelo chapu kwa haraka na unaenda Mji Mwema na unarudi safi kabisa bila matatizo yoyote. Natoa ombi kwa bodaboda wenzangu wajisimamie vizuri, ukitunza chombo chako vizuri, mwangalie anayetembea miguu, fuata sheria za barabara. Wamekuwekea alama hii, inatakiwa alama hii nipite hivi, nifanye hivi ili niepushe, nijiwekee usalama wangu kwa maisha yangu.